Kufanya kazi ya Bwana kwa ulegevu ni laana. Na tunapozungumza juu ya kufanya kazi ya Bwana kwa ulegevu, angalia unavyoenda supermarket, unatoa credit card yako, unaweza kutoa kadi yako ya benki ukafanya shopping a lot. Lakini unapokuja kanisani unatafuta tafutaga vichenchi, yani vijerojero, vijitijiti, vielfu elfu, hivyo kwa shida, yani vile vidhaifu ndio unamletea Bwana, ulegevu katika kutoa sadaka. Hiyo laana ni mbaya, sijawahi ona. Na unapotoa sadaka, kwanza kabisa kama unampenda mtoto wako, unapotoa sadaka mahali popote, angalia kwanza, hivi ninawapenda watoto wangu? Kuna kitu ambacho katika sadaka hii itabeba kwa ajili ya watoto wangu, au ninatoa sadaka hii kuwachumia laana itakayowatafuna wao na kuwazuia kuendelea kwenye maisha yao? Kuna watu waliozuiliwa kuendelea mbele kibiashara, kielimu, si kwa sababu nyingine, visadaka vya uvivu, vya ulegevu ambavyo wakati mwingine watu wanaleta kanisani. Mimi ni mchungaji, nabariki magari yenu yote hapo. Unakuta mtu ameleta gari ya milioni 200, milioni 300, umbarikie hiyo gari, alafu akimaliza anatoa sadaka ya shilingi labda 10,000, 5,000. Mchungaji, sadaka yangu ya shukrani. Yaani unatembelea gari ya milioni 300, Mungu unampa shilingi 1,000, unampa shilingi 10,000, 5,000. Hivi kweli? Unafungua nyumba ya milioni 100, milioni 200. Mchungaji aliyekuja kuweka wakfu pale, unatuma sadaka kanisani shilingi 5,000. Sadaka yangu hii mchungaji. Hiyo nyumba itaacha kulipuka na umeme. Lakini kuna watakaojenga tena baada ya hapo sasa. Kuna watakaojenga tena nyuma yako. Unamheshimu Mungu kiasi gani? Ase alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Sasa naomba utafakari sana hili, kwa sababu hii laana ya ulegevu imeshikilia watu wengi sana. Vile vitu vya Mungu vinafanyika kiulegevu ulegevu tu. Yaani kiulegevu ulegevu. Hivyo kusinzia sinzia. Mpaka unasikia kuna utani anasema, Bwana usiniangalie Bwana, mimi sifanyi kazi ya kanisa hapa, niko serious. Maana kazi ya kanisa ndio ya ovyo ovyo. Mimi mnafikiria mimi nafanya kazi ya kanisa hapa? Wewe unafikiri biashara yangu ni kazi ya kanisa? Maana ni kazi ya kanisa ni vile vya ovyo ovyo. Angalia sana unapoitishwa kwa kazi ya Bwana, usifanye kwa ulegevu. Anayehubiri ahubiri kwa nguvu, anayeimba aimbe kwa nguvu, anayeombea watu aombe kwa nguvu. Na wale wanaosimama madhabahuni kabisa, hakuna, hawa watoto wangu wanajua niko very serious kwenye discipline ya madhabahu, mpaka ninajua kwamba wakati mwingine ninakuwa mno mkali kwao, lakini hamna namna, mtanyoka vibaya mno. Si tu kwamba ninyi, ninawaangalia watoto wenu kesho, na kwa sababu ninawapenda watoto wenu siwezi kuacha ninyi mlete ushenzi hapa alafu mje kuachia watoto wenu laana, alafu niambia huyu alikuwa anatumikaga na mchungaji. Nitakuzibua vibaya mno. Wanajua hawa, wanaelewa. Yaani kama kuna kitu ambacho siwezi kuruhusu ni wasimame vibaya kwenye hii madhabahu. Hicho kitu hatutaweza, tunapendana hapa, we are so much happy na tunapendeza na suti zetu. Njoo tuone kibindoni huko, yani mahali ambako nikikutana nao huko ndani hutaamini ni wale waliokuwa hapa madhabahuni. Wanajua. Na wengine, mchungaji, naomba kulelewa na sileleagi majangili na majambazi, nalelea watu watakaoleta baraka siku ya kesho katika maisha yao na vizazi vyao. Sema amina. Kwa hiyo wapendwa, hili la ulegevu alijamwacha mtu. Hata mimi mwenyewe kwenye ulegevu kila siku najikung'uta. Na ndio maana tukaanzisha na ibada za masifu ya asubuhi saa 10 tuko barabarani, saa 9 tuko barabarani. Ni kupambana na laana ya ulegevu. Hatuwezi kufanya kazi ya Bwana kwa ulegevu hata siku moja. Hiyo ni laana. Na kwenye kile kitabu imeandikwa, juzi nilihubiri kwamba ulaanini Merozi kwa uchungu, ulaanini kwa laana. Ni laana inayolaaniwa na malaika. Sasa kama tu laana ya mtu anayekunywa ugoro inafanya kazi, ukilaaniwa na malaika utaenda wapi? Kwa hiyo Mungu atusaidie.